Sasa nataka ushike Biblia yako na daftari lako, twende tukajifunze kitu kabla ya kuingia katika mwaka mwingine. Haleluya. Kuingia katika mwaka mwingine. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa wakati mzuri aliotupa toka jana na leo, na tutakuwa tunamaliza session yetu leo. Kesho asubuhi tutakapokunywa chai tutakuwa tuna ibada fupi, na baada ya hapo tutakuwa tunaondoka. Haleluya. Ili kuwaruhusu wale watu ambao wanatamani kwenda kukaa na familia zao, amen, basi watapata fursa ya kwenda kukaa na familia zao na kuenjoy. Haleluya. Lakini utakuwa na enjoy kweli kweli kwa sababu tayari ushatengeneza. Haleluya. Na mambo ni mengi ambayo tumeyajadili, ni ngumu sana kwamba niyarudie yaeleweke, lakini Mungu akupe neema. Haleluya. Mungu akupe neema. Sasa niulize tu kabla sijaanza kufundisha, umeshaandika zile prayer point zako, plani zako za mwaka huu? Umeziandika eh? Umeziandika vizuri? Amen. Zitasomeka tu. Tutaenda kuziweka hapa zikopiwe mbinguni. Haleluya. Tutakusanya madaftari yetu yakasahihishwe mbinguni. Amen. Amen. Katika mazingira ya mwaka 2025, nataka tuyaangazie mazingira ya mwaka 2025. Mazingira ya mwaka 2025. Tumetoa maelekezo ya namna ambavyo mtu binafsi atatengeneza mazingira yake, lakini upo upako wa pamoja unaowakilisha mwaka 2025. Kwa wale ambao wanakumbuka mwaka 2024 ulikuwa ni mwaka wa ushirika na Roho Mtakatifu. Mimi naweza nikashuhudia kabla tujaenda kuangalia mazingira ya mwaka unaoanza sio muda mrefu. Mwaka 2024 ni mwaka ambao ulikuwa na mahusiano makubwa sana na Roho Mtakatifu. Ulikuwa ni mwaka wa ushirika sana. Lakini pia ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia ninamshukuru Mungu sana. Kwa sababu unakumbuka tulivyoutangaza ule mwaka, palikuwa na kitu cha ajabu sana ule mwaka. Uwepo wa Mungu ulishuka ukajaa hadi kwa watoto. Hadi watoto wakawa wanalia. Niliona kwa macho yangu ya mwilini na rohoni mtoto akilia kwa ajili ya uwepo wa Bwana uliomfunika. Niliona. Nilipita njia hii nikaona kuna kichanga fulani kinalia pale. Ulia yake sio kwamba ni lia ya kitoto, ni lia kwa sababu uwepo wa Bwana ulikuwa umemfunika. Lakini pia mtoto wangu mdogo Princess na yeye alikuwa analia. Nikatamani kujua hivi ni nini kilikuwa kinaendelea ndani yake. Nikamwita, nilipofika pale nikamwita nikamwambia unalia nini? Akasema sijui. Nikamwambia kwa nini hujui? Ulipigwa? Akasema no, sijapigwa. Sasa kwa nini ulilia? Akasema nilikuwa nalia tu kwa ajili ya 2024. Yeye akawa anaongea hiyo kwa Kiingereza. Nilikuwa nalia kwa sababu ya namba 2024. Sasa akamwambia haya, hiyo 0, hiyo 2024 imekufanya nini mpaka ukalia? Akasema hata I don't know. Anasema sielewi.
Lakini nilipoiona 2024 nikajikuta tu nalia, hata sijui ni nini kilitokea. Sasa ndani yangu nikawa na tahadhari nyingi sana, kwa sababu ule mwaka wa ushirika na Roho Mtakatifu ulikuwa ni mwaka ambao si mwepesi. Unaposikia ushirika, usiku kisikia ni mwaka wa ushirika na Mungu ama mwaka wa ushirika na Roho yake, unakuwaga si mwaka mwepesi. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengi wanakuwa wanasukumwa katika mapito mengi ili kutengeneza ushirika na Roho Mtakatifu. Watu wengi wanakuwa wanapitishwa kwenye majaribu mengi, alafu shetani hahusiki, ni Mungu mwenyewe anataka kuwavuta watu wake katika ushirika. Kwa hiyo nikawa najua kabisa ya kwamba ni nyakati ambazo hazitakuwa nzuri sana, lakini ni nzuri kwa sababu watu watakuwa kwenye ushirika. Lakini nilikuwa najua kuna vitu vitakuwa vinawapushi watu. Lakini nimehudhuria na nimeona kwamba watu wengi pia walikuwa wanapita kwenye mapito ambayo ndani yake kulikuwa kuna kutafutwa kwa mahusiano binafsi ya huyo mtu na Mungu, kutafuta ushirika. Lakini kuna sababu gani ya Mungu kutaka kushirika na watu wake? Kuna kitu Mungu anataka kukifanya kwa watu wake, lakini namna ya kuingia kukifanya kile kitu ni lazima kuwe kuna ushirika, mahusiano. Kwa Kiingereza anasema fellowship. Na ndio maana kuna nyakati Mungu alikuwa anatafuta ushirika na wana wa Israeli na taifa la Israeli, akawa anamwambia Musa, waambie watubu, wajitakase, kwa maana mimi Mungu ni mtakatifu, nataka niende nikae katikati yao. Kwa Mungu alivyokuwa akitaka kukaa katikati ya taifa la Israeli, alikuwa anatafuta kwanza utakaso, na utakaso ni njia ya awali kabisa ya kuanza kumleta Roho Mtakatifu kwenye himaya yako. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa kuna kitu Mungu anaenda kukifanya. Kwa hiyo nikawa najaribu kuangalia katika mwaka wote huu. Mimi sijajua kama wote huwa tuna macho ya kuangalia na kutazama matukio mbalimbali. Nikawa naangalia ya kwamba je, kuna kitu gani Mungu anataka kukifanya kwa watu wake? Hilo swala la kwanza. La pili, je, ameshafanya ama bado? Katika kuyachunguza yote niliyoyachunguza, nikakuta kwamba Mungu mwaka 2024 katafuta ushirika, lakini hajafanya vingi alivyotaka kuvifanya, ila alikuwa anatafuta ushirika. Kwa hiyo nikawa najaribu kuangalia ni majira gani ambayo Mungu atajidhihirisha kwa watu wake. Kama ametafuta ushirika tayari, kila mmoja mkini ameenda level moja kutafuta ushirika, ni majira gani ambayo Mungu ataachilia kitu kwa ajili ya watu wake alichotaka kupitia ushirika akiachilie kwa watu wake. Kwa hiyo nilipokuwa nikiuchunguza mwaka 2025 nikapata mazingira. Mazingira yalikuwa ni kama yafuatayo. Bwana anapowapitisha watu wake, Bwana anapowapitisha watu wake, hajalenga kuwaangamiza. Bwana anapowapitisha watu wake hajalenga kuwaangamiza katika mapito wanayopitia. Hiyo ni pointi muhimu sana. Ninajaribu kukuangazia mwaka 2025. Kwa kuanza tunatamani tufungue kurasa huo ya kwanza, ya kwamba Bwana anapopitisha mtu kwenye mapito hajalenga kukuangamiza wala kukuaibisha. Hilo sio kusudi la Mungu. Na ndio maana unakuta Mungu anahuzunika sana. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia unakuta Mungu anahuzunika sana kwamba anawarudisha tena watu wake, analirudisha tena taifa lake katika utumwa. Anaumia kwa sababu anawapeleka katika mapito, Lakini anawaambia katika mapito ninayowapeleka sijalenga kuwaangamiza. Hata wewe ulipitia mapito mwaka 2024. Yamkini ulipitia jambo fulani. Niambie ni wapi uliangamia. Niambie ni wapi uliaibika. Kwa sababu Bwana anapotaka kuwapitisha watu wake kuna kusudi kubwa mbele, kubwa sana mbele, kubwa mno. Na hata wewe unapopita kwenye jangwa lolote, kama Mungu alivyowapitisha wana wa Israeli, angalia katika mapito yako kutakuwa kuna madhara gani? Tofauti ya kupitishwa na Mungu na tofauti ya kupitishwa na shetani ni nini? Unapopitishwa mahali fulani na shetani, utayaona majeraha mengi sana, utaiona aibu kubwa sana, utaona fedheha, utaona kudharaulika. Lakini kwa nini watu wa Mungu wengi wanapitia mapito alafu yamkini hata hatujui kama wanapitia mapito? Kwa sababu katika yale mapito hakuna aibu, hatuioni aibu yako, lakini unapitia. Katika yale mapito hatuoni kuugua kwako, lakini unapitia mapito. Ukiangalia watu tumekaa namna hii wote kwa pamoja namna hii, yamkini kila mtu kuna pito alikuwa analipitia ama kuna pito analipitia. Lakini kwa nini hatuwezi kugundua? Kwa sababu unakuta hilo pito Mungu katikati yake amekuhifadhi sana. Aibu yako haionekani. Lakini yamkini kama hilo pito lingefunguliwa machoni pa watu, watu wengine wangekuonea huruma, wangekuona Mungu amekuacha, wangekuona umefedheheka, lakini Bwana amekulinda katika mapito yako. Na ndio kanuni ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Na katika mapito ambayo uliyapitia mwaka 2024, dakika chache lipo jibu lake. Dakika chache lipo jibu lake. Haleluya. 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 Wangapi wamepitia mapito kadha wa kadha mwaka 2024? Kuna mapito umeyapitia. Umeyapitia mapito fulani mwaka 2024. Aha. Wangapi wamepitia uliona hofu, ukapata wasiwasi, ukaogopa? Nyosha mkono namna hii. Haleluya. Lipo jibu lako siku ya leo. Lipo jibu lako siku ya leo. Huo ni wakati gani kibiblia? Ulichokuwa ukikipitia ni wakati gani kibiblia? Ni wakati wa matengenezo, ambapo matengenezo huwa yanafanyika ukiwa jangwani, mahali usipoona tumaini, mahali ambapo huoni jambo jipya. Yaani wana wa Israeli walikuwa hawana tumaini, hawana jambo jipya, bali tumaini lao lilikuwa ni kwa Bwana. Na walikuwa wanamwambia Mungu, tupe chakula. Kila alipokuwa anajaribu kuliangalia tumaini nje ya Mungu, unakuta wanarudi tena kuangalia Misri. Na wanasema kabisa kwamba kule Misri tulikuwa tunakula matikiti. Mnakumbuka? Biblia inaeleza tulikuwa tunakula matikiti, tulikuwa tunakula nyama, tunakula vyakula vizuri. Angalia leo tuko hapa, kama sio wewe Mungu kutuletea chakula, basi hatuna tumaini jingine, labda turudi tena Misri. Ndio maana Mungu alikuwa anachukia, anaambia hivi, nimewapitisha jangwani ili mnione mimi. Kwa nini mnamuona mtu mwingine? Kwa nini mnaiona Misri? Ninawapitisha jangwani, ninawapeleka myaone majitu, ili katikati yale majitu mnione mimi. Kwa nini katikati ya majitu mmeona majitu? Haleluya. Haleluya. Ni nyakati gani tulizokuwa tunapitishwa? Ni nyakati za mapito. Mapito ya matengenezo. Haleluya. Lakini matengenezo hayawezi yakawa ni miaka yote. Nyakati za matengenezo zimelenga kukuimarisha, lakini kuna taarifa njema. Haleluya. Kuna taarifa njema juu ya yale yote ambayo umeyapitia. Kuna mambo muhimu sana lazima uelewe. Natamani uyaelewe haya. Uishi katika hali ya uchunguzi.
Tunataka tujifunze katika ile safari ya wana wa Israeli. Tukianza kwenye hatua ya mwanzo ya Mungu kujitambulisha. Ukisoma kitabu cha Mwanzo unakuta Mungu, kitabu cha Kutoka, Mungu anajitambulisha, anasema hivi, kawaambie wana wa Israeli, mimi ni Mungu wa baba zao, nimekuja kuwatoa katika nchi ya utumwa niwapeleke katika nchi inayomiminika maziwa na asali. Musa akamuuliza akasema hivi, ninapoenda kumwambia ya kwamba ni Mungu wao, niseme ya kwamba ni nani aliyenituma? Nipe jina la wewe. Ni Mungu jina gani? Ni jina lako Mungu? Kwa sababu hata wao wameiona miungu mingi sana ikioperate katika Israel, katika Misri. Ni Mungu wa aina gani? Tukienda tuseme ni nani? Akasema kawaambie niko ambaye niko amenituma. Alijitambulisha jina lake. Haleluya. Alijitambulisha jina lake. Ilikuwa ni kanuni ya Mungu, lazima ajitambulishe jina lake. Wangapi wamepitia mapito wakamuona Bwana? Ulipitia mapito ukamuona Bwana? Ulipitia mapito ukamuona Bwana? Nani alipitia pito kubwa sana akamuona Bwana? Kubwa mno. Kuna pito kubwa mno ukamuona Bwana. Alijitambulisha kama nani kwako? Alijitambulisha kama nani? Alijitambulisha kama nani kwako? Ulimuona? Ulimuona? Alijitambulisha kama nani kwako? 2024 ulipitia pito gani Mungu akaonekana kwako? Na alivyoonekana ulihisi kama ni Mungu aina gani? Yeah? Ni Mungu anayeweza. Aha. Ni nani? Ni Mungu aliye hai. Uliona uhai wa Mungu kwenye maisha yako. Na wewe umesema ni Mungu anayeweza. Uliona uwezo wa Mungu kwenye maisha yako. Aha. Na mwingine? Ndio. Alimuona kwamba ni Mungu aliyetenda miujiza. Alikuwa anajitambulisha, si ndivyo? Alijitambulisha kama Mungu mtenda miujiza. Mwingine? Mungu mponyaji. Kuna nyakati yamkini ulipita Bwana akakuponya. Ukamwona Mungu mponyaji, si ndivyo? Na mwingine? Anayefanya njia mahali pasipo na njia. Sawa sawa. Na mwingine? Mfalme wa amani. Yamkini alipita katika hofu hapo akamwona Mungu akijitambulisha kwake kama mfalme wa amani. Na mwingine? Mungu wa baraka. Uliona kubarikiwa na Bwana mwaka 2024. Unaona anasema ni Mungu mkombozi kwa sababu kuna nyakati aliona Mungu akimkomboa sana. Vita. Yes, Bwana wa vita. Mungu anayetetea wanyonge. Na mwingine? Mungu mwenye nguvu. Uliona nguvu ya Mungu. Amen. Mungu anayefariji alipita kwa mwaka 2024 aliona Mungu anayefariji. Aliona Mungu akimtambulisha kama yeye yuko pamoja naye hata utimilifu wa dahari. Mwingine amekuwa utoshelevu wako. Kuna namna unaona kama kutosheleka. Amen. Na mwingine Bwana muweza wa mambo yote. Kuna mambo uliona Bwana anayawezesha kwenye maisha yako. Mwingine amekuwa ni mshindi kwake katika nyakati hizi. Ni Mungu mponyaji, amekuponya. Haleluya. Amen. Na mwingine mwalimu, kuna mahali alikufundisha. Amen. Mwingine mtetezi, kuna nyakati akakutetea. Mwingine msaada wakati wa dhiki. Ulipitia dhiki, Bwana akaonekana kwako kama msaada.
Anafanya mambo makubwa ambayo binadamu hawezi kufanya.
Anafanya mambo makubwa ambayo binadamu hawezi kufanya nini? Hawezi kuyafanya. Sasa na mwingine? Na mwingine? Baba. Mungu kama Baba. Mungu wa huruma. Mungu wa huruma. Mungu mwenye mamlaka, safi kabisa. Mungu wa rehema, safi kabisa, kwamba Mungu alikurehemu. Mungu mwaminifu, faithful God. Mwingine ulimuona Mungu kabisa. Asiyeshindwa, Mungu asiyeshindwa, kwamba kuna nyakati unapita unaona mbona kama anaelemewa, unaona kama mbona anaelemewa hivi, hili kweli nitalishinda kweli mimi? Damu na nyama vinakuambia no, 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 wezi. Halafu Mungu ananyanyuka, halafu anakushindia. Na mwingine kama kiongozi akitoa njia, akimuonyesha mtu njia mahali pasipo na njia, anampa divine directions kwamba elekea huku, elekea huku. Safi. Mungu mtetezi. Kuna nyakati ambazo unaona kabisa, kuna nyakati ambazo unaona kabisa unatetewa na nani? Na Mungu, unatetewa na Mungu, Mungu mtetezi. Mwingine, Mungu mponyaji, anayeponya magonjwa. Haleluya. Anayeponya magonjwa, asiyefananishwa na kitu chochote. Akikuinua, Mungu anayewainua watu. Angalia, Mungu anajitambulisha. Haleluya. Mungu anafanya nini? Anajitambulisha kwa watu wake. Sasa anajaribu kukueleza jinsi ambavyo Mungu alikuwa anawavusha wana wa Israeli, aliwapitisha. Kuna nyakati za mwanzo kabisa anaongea na Musa, anajitambulisha. Na mara baada ya kujitambulisha, Mungu anaenda kutambulisha nguvu zake kwa taifa la Israeli, sio kwa Farao, kwa taifa la nani? La Israeli. Vile alivyokuwa akifanya ile miujiza Musa, halafu na Farao naye anafanya nini? Anafanya naye miujiza. Halafu miujiza ya Farao inamezwa na muujiza wa Mungu, halafu muujiza wa Mungu unasimama. Mungu alikuwa anatambulisha taifa la Israeli wawe na ujasiri kiasi gani katika safari. Haleluya. Nini maana yake? Kuna nyakati Mungu alikuwa akifanya mambo yote. Tumeona hapa watu wote wamenyosha mikono, kila mmoja amejaribu kusema, si ndivyo? Mungu alikuwa akikutambulisha wewe yeye ni nani na uweza wake na nguvu zake juu yako. Haleluya. Na wote tumeuona utambulisho huo, na ndio maana tunashuhudia kwamba Bwana ametenda kwenye maisha yetu. Haleluya. Na kila mmoja mahali hapa, nikisema kila mmoja ashike mic, kila mmoja asingekosa la kusema kwamba Mungu amekuwa mwaminifu sana. Haleluya. Haleluya. Na baada ya kuwaondoa wana wa Israeli, wana wa Israeli wamepitishwa jangwani. Cha kwanza Mungu anaikausha ile bahari na wanapita. Anaikausha bahari na wanafanya nini? Wanapita. Nataka nikwambie tu, katika mwaka 2024 kuna vingapi vimekaushwa ukapita? Tukisema tuviangalie ni vingi sana. Haleluya. Kuna vitu vingi sana vimekaushwa alafu kafanya nini? Ukapita. Kuna aibu nyingi zimenyamazishwa alafu ukafanya nini? Ukapita. Haimaanishi ya kwamba umeshafika unakotaka kwenda. Haleluya. Nataka niulize swali. Wote hapa ambapo tumemshuhudia Mungu, hivi tumefika tunakotaka kwenda? Nitakueleza sio muda mrefu kwa nini hatukufika. Kwa sababu utimilifu wa nyakati na majira. Haleluya. Lakini nyakati zote hizo ulikuwa unatambulishwa kwa kusudi maalum. Amen. Ulikuwa unatambulishwa kwa kusudi maalum. Tunaenda pamoja. Nataka tuende pamoja, tutaelewana mbele ya safari vizuri. Ninakupa picha ya mwaka 2025. Amen.
Na katika nyakati zote ambazo Bwana alijionyesha kwako, bado ulipitishwa. Kuna mapito ulipita. Mambo yote haya ambayo tunaona watu wakimshuhudia Mungu kama mponyaji, kuna mapito ya magonjwa ulipita, Mungu akakuponya, akajidhihirisha kwako kama Mungu mponyaji. Haleluya. Katika uchumi wako kuna nyakati ulifilisika, ukapita katika hali ngumu sana, ukatingishika kidogo, halafu Mungu akakusimamia kama mwamba ili adhihirike kwako kwamba yeye ni mwamba imara. Sasa huu ni mwaka gani? 2025 ni mwaka gani? Ndio swali linakuja. Huu mwaka 2025 kwetu ni mwaka gani? Ulipopitishwa, mbona haujachakaa? Mtu ananyosha mkono anasema, Mungu nimemuona kama ni mwamba imara. Kuna mahali alimuoneshea kama mwamba imara. Mbona hujachakaa kwenye huu mapito? Nimeuliza ni nani aliyepita kwenye mapito? Wote tumenyosha mikono. Mbona sura zenu hazionyeshi kama mlikuwa kwenye mapito? Kwa nini mbona sura zenu mmetakata? Tunaona Mungu alivyokuwa na wapitisha wana wa Israeli. Anawaambia katika jangwa, nguo zenu hata zikuchakaa, miguu yenu hata ikuvimba, hamna mahali mlipokosa chakula, hakuna mahali Israeli walilala na njaa. Mungu aliwapa chakula, walipewa maji, walipata, lakini walikuwa wanapita kwenye mapito ya matengenezo. Unapopita kwenye mapito ya matengenezo, Mungu huwa anakuhifadhi sana. Na ndio maana mwaka huu ijapokuwa umepitishwa, lakini umehifadhiwa sana. Tunayo sababu ya kumshukuru Mungu. Unaweza ukapata picha kama usingekuwa na Mungu alafu ukapitishwa kwenye mapito, ungekuwa wapi? Kabisa. Aibu yako ingekuwa imeshaonekana kwa kila mtu. Mbona aibu zetu hazionekani? Na tulipita. Kwa nini tumehifadhiwa? Ni kwa sababu ya upendo wa Mungu kwetu. Tukipita anatuhifadhi. Unapitishwa, lakini mapito yako ni ajenda yako na yake, sio ajenda ya adui zako. Ndio maana hakuruhusu adui zako wafurahi kwa kuwa umeshindwa, na hakuweza kuruhusu uonekane umeshindwa. Lakini katika yote Mungu alikuwa anatafuta ushirika. Haleluya. Mungu alikuwa anatafuta nini? Ushirika. Ni mwaka gani 2025? Mwambie jirani yako ni mwaka gani mwaka 2025? Sikiliza. Mwaka 2025 ni mwaka wa mwendelezo mkubwa sana, jinsi Mungu alivyokuwa anataka tuwe. Anatupeleka kwenye hatua nyingine katika mapito yote tuliyoyapita. Haleluya. Ninakuhakikishia mwaka 2025 ni mwaka ambao yale yote ambayo umepitia 2024 hutayaona yakitokea 2025. Haleluya. Sikia nikwambie, ni mwaka mmoja wa tofauti sana. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumetengenezwa mwaka 2024. Ni mwaka mzuri kwa sababu tumepitishwa mwaka 2024. Mwaka 2024 tulikuwa tuko jangwani. Haleluya. Haleluya.
Mwaka 2024 tulikuwa tuko wapi? Jangwani, na ndio maana mapito yalikuwa ni mengi, na ndio maana watu walikuwa wakimuona Mungu, lakini tulikuwa tuko jangwani katika kutengeneza mahusiano. Ajenda kubwa ya Mungu alipokuwa jangwani na wana wa Israeli ilikuwa ni nini? Ni kuwatengeneza wamjue yeye zaidi na kuwa na mahusiano naye sana. Haleluya. Aliwapitisha mwaka 2024 tulikuwa tuko kwenye mapito ya kutengenezewa mahusiano. Na ndio maana mwaka 2025 ni mwaka mzuri sana. Ni mwaka mzuri sana. Kwa sababu mwaka 2024, mwaka 2024 tulikuwa tuko jangwani wengi sana, kwenye mapito magumu sana, kwenye misongo ya mawazo sana, kwenye mapito magumu sana ya maumivu. Kuna nyakati nyingine tuliona kama kuachwa peke yetu. Kuna nyakati tunatafuta hela haishikiki. Kuna mahali tunaikimbiza haikimbiziki. Ilikuwa tuko kwenye jangwa. Nataka nikwambie, kipindi cha kuwa kwenye jangwa hakunaga kitu kinachoweza kufanyika. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana ukiangalia Mungu alivyokuwa akiwapa maelekezo wana wa Israeli jangwani ni tofauti na alivyokuwa akiwapa wana wa Israeli maelekezo wanapoingia katika ile nchi. Maelekezo jangwani yalikuwa sio maelekezo ya mtu kujisimamia. Maelekezo ya jangwani yalikuwa ni maelekezo ya mtu kufuata maelekezo. Na unakuta hata kina Musa wakikosa maji wanaambiwa chukua fimbo, nenda nayo kwenye mwamba, ukifika pale uongeleshe mwamba, maji yatatoka. Ilikuwa sio kitu ambacho ni cha Musa. Yale maji haikuwa ni kwa utukufu wa Musa, ilikuwa ni Mungu anajaribu kuwaonyesha ni kwa namna gani Israeli ikipata kiu anaweza akawapa maji. Haleluya. Alikuwa anajaribu kueleza ni kwa namna gani Israeli ikipata njaa anaweza akashusha mana, watu wakala mpaka wakasaza. Alikuwa anataka kuonyesha kwamba nyama zinaweza zikatoka mbinguni. Haleluya. Anajaribu kuwajenga Israeli. Na ndio maana nataka nikuhakikishie, unielewe vizuri sana, katika mapito ambayo Mungu ametupitisha mwaka 2024 yatosha kusema ya kwamba Mungu anaweza akatulisha, anaweza akatuhifadhi hata kama mambo tunayoyawaza yameenda nje na tulivyotaka. Mwaka 2024 ni dhahiri kabisa, ni dhahiri. Na ndio maana tumepita kwenye mapito na bado watu wanaendelea kunawili. Mtu anakiri kabisa kwa sauti kubwa kwamba Mungu ni mkombozi wangu. Nini maana? Kuna mahali amekukomboa. Tukiangalia sura yako mbona haifanani kama kuna mahali kuna pambana mpaka Bwana akaja kukomboa. Maana yake nini? Mapito yalikuwa ni mengi, lakini kusitiriwa pia kulikuwa ni kwingi sana. Haleluya. Tulikuwa tuko jangwani. Amen. Wangapi wanakiri kwamba 2024 tulikuwa tuko jangwani? Aha. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwaka wa ushirika ni mwaka wa matengenezo. Mwaka wa ushirika ni mwaka wa nini? Wa matengenezo. Na ndio maana kuna watu mahali hapa mioyo yao ipo radhi kwa Bwana. Haleluya. Kama moyo wako uko radhi kwa Bwana, nyosha namna hii. Moyo wako uko radhi kwa Bwana. Hauna mashaka na Mungu, hauna mashaka na Mungu. Hauna mashaka naye. Kuna mahali amekudhihirishia kwamba umwamini yeye tu. Sasa nikwambie kitu, hicho ndio kicho Mungu alichokuwa anakitafuta kwa wana wa Israeli, safari ya wana wa Israeli. Kwa sababu kikawaida safari ya Israeli, Misri kwenda Israeli pale ilikuwa ni siku 11 hadi 14. Siku 11 hadi siku ngapi? 14. Lakini walienda miaka mingapi? 40. Nini maana yake? Kuna kitu Mungu alikuwa anakitaka akitengeneze. Mimi najua katika mapito uliyoyapitia kuna mahali Bwana amekutengeneza. Kuna mahali Mungu amekutengeneza tu. Hata wewe kuwepo mahali hapa ni udhihirisho kwamba Bwana amekutengeneza. Kuna mahali Mungu amekutengeneza jinsi yeye apendavyo.
Sasa nataka nikwambie kinachofuata mwaka 2024 na 25. Kwa sababu kama mwaka 2024 Bwana amekutengeneza, ipo ajenda ya mwaka 2025. Hallelujah. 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 Nataka nipate tu shuhuda. Ni wangapi mwaka 2024 ni moja ya mwaka ambao ulikuwa na maombi sana? Nyosha mkono. Yaani maombi yako binafsi. Unapambana, unamuomba Mungu sana. Unamuomba Mungu sana. Nyosha mkono namna hii. Mwaka 2024 ni mwaka ambao unapambana kuomba kweli kweli. Na muda mwingine ulikuwa unaenda kwa mchungaji, unatafuta ni kumuona, unafika kwa mchungaji, issue yangu bado. Mwaka 2024 kama ilikukuta hivyo, nyosha namna hii. Utaelewa. Umeona robo tatu ya kanisa mwaka 2024 walipitia mambo mengi sana. Nataka nikupe tafsiri ya kiroho. Ilikuwa ni matengenezo, upate kumjua Mungu sana. Akasema hivi, nitawapitisha mpate kujua kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kwa kuna mapito ambayo ni matengenezo, upate kujua mtu hataishi kwa mkate tu. Na ndio maana mpaka sasa kuna watu wana imani kubwa sana na Mungu. Haleluya. Yaani una imani kubwa sana na Mungu. Na yamkini saizi hauogopi baadhi ya vitu kwa sababu unayo imani kubwa sana na Mungu. Amekuvusha. Umepita katika mapito mengi na umemuona Bwana. Haleluya. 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 Yeah? Asante. Mama ananiambia tumezunguka sana mlima Seiri mwaka huu. Haleluya. Unajua story ya mlima Seiri? Kuna nyakati wana wa Israeli wamevurugwa, wanauzunguka ule mlima, wanadhani wanaenda mbele, kumbe wanazunguka hapo hapo. Wanadhani wanaenda mbele, kumbe wanauzunguka hapo hapo. Na kuna wengine wamepambana mwaka huu wakajua kuna mahali wameenda, lakini ukigeuka ukiangalia, mbona hivi hamna cha maana nilichokifanya. Haleluya. Ukiona unageuka hapo unagundua kwamba hamna cha maana ulichokifanya, ulikuwa mlima Seiri. Fedha ulipata iliingia, lakini hamna cha maana ulichokifanya. Unajua ulikuwa mlima wapi? Seiri, unazunguka hapo hapo. Haleluya. Na wengi kwa mlima Seiri wanazunguka. Wanazunguka. Unasema jamani tupumzike, tupumzike jamani. Kuchelewa sio kuwahi. Kuwahi sio kuchelewa. Kumbe huko hapo hapo. Unapata milioni, unatumia milioni moja na laki moja. Laki moja umekopa kwa marejesho. Unazunguka hapo hapo. Haleluya. Unakopa kwa riba, faida inafiti riba. Unazunguka hapo hapo. Unajikuta riba imetulia pale pale, wewe kazi yako ni kulipa tu cha juu. Lakini we mwenyewe riba iko pale pale. Unamlisha mtu. Yaani kuna mtu anakokota kitambi kwa ajili ya jasho lako. Ni kuzunguka katika mlima Seiri. Ehe. Kama Martha alikusanya hela, inaitwa kikoba, siku ya kuvunja kikoba na kikoba kikapotea. Anakuja analia, baba kikoba. Nikamwambia mwanangu, wakati unakianzisha mbona hukuja kuniambia? Kimeliwa na madomado huyu hapa. Nikamwonea yule akasema, jamani watu hawa hadi Martha wanadhulumu. Watu wabaya, hawaangalii sura. Watu hawajali, ananena kwa lugha. Watu wakatafuna kikoba chake. Bwana mtie nguvu.
Jamani, siku kitoka huko nje ukiamua kumtia moyo Martha, mtie tu moyo. Kikoba kimeliwa na madumadu. Anayetakiwa kutoa kikoba ambaye nimeshakukopa. Nitakulipaga taratibu. Yuko baba, nimehangaika mwaka mzima. Sasa mwanangu, ndio mjue shetani. Shetani mbaya, ana pembe zote. Haleluya. Na kuna wengine wamevunja kikoba, wamepewa kabisa hivi. Ona hela zimebaki story. Yaani siku kikoba kimekuja, yani akatokea, yani kikoba kimebaki story, hakijafanya chochote. Sikia nikwambie, ukiwa mlimani huwezi ukapanda mahindi akaota. Ukiwa kwenye mapito, kwenye kuvuka kwako, hauwezi ukapanda mahindi yakaota. Na ndio maana wakati wako jangwani hawakupata maelekezo ya kufuga wala kupanda, kwa sababu walikuwa jangwani. Haleluya. Na bahati nzuri sana, kila ninachokuambia, picha ninayokupa huwa ndio picha halisi ilivyo. Haleluya. Nikikwambia hii ndio picha, ndio halisi ilivyo. Yaani nikikwambia 2024, hii ni picha ya 2024, na kuvuta ili nikupeleke kwenye picha ya 2025. Na ndio maana mwanzo pale nilianza kusema hivi, Mungu aliposema kwamba huu ni mwaka wa ushirika, nikajua oho, kazi ipo. Kazi ipo. Na ndio maana watu wote walitoa machozi kama unajua. Hadi watoto wakalia, wakatoa nini? Machozi. Waliwaonea huruma baba zao, waliwaonea huruma mama zao, ya kwamba utakuwa ni mwaka ambao Mungu atatafuta ushirika kinguvu, lakini hutachaka, hautaaibika, lakini lengo lake ni ushirika. Haleluya, haleluya. Kuna mambo ambayo hutaki yapite tena kwako. Yapo mambo ambayo hutaki kabisa uyapitie mwaka unaokuja. Yapo eh? Yapo eh? Unaweza kukumbuka jambo moja? Nataka nikupe kazi. Unaweza kukumbuka jambo moja? Liandike nyuma ya daftari lako. Ambalo hutaki kabisa 2025 ulikukute, andika. Kuna sehemu umeandika mipango yako ya mwaka 2025. Kuna jambo hutaki, unataka kuingia nadhiri na agano na Mungu, hutaki kabisa. Kama ni hofu, andika hofu. Ulipitia hofu fulani. Kama ni mateso fulani, andika. Andika tu mahali popote, ni siri yako hapo, utakuja kupakata. Hamna mtu atakayepasoma. Hata mimi sipasomi, lakini Roho wa Bwana atapasoma. Wala usiwe na shida kusema Roho wa Bwana atajuaje ni sehemu gani. Yeye anajua hadi vilivyo ndani ya tumbo lako. Anajua hadi vilivyo ndani ya damu yako. Ataacha kujua vilivyo ndani ya notebook. Andika kimya kimya, kuna jambo hutaki kabisa ulikulipitia. Hili unasema Mungu, kama Bwana wangu ishivyo, mimi na watoto wangu tusipitie hili tena, na uzao wangu tusipitie hili. Andika yaliyokukuta jangwani, yaandike tu. Andika, andika, andika. Kama uko na mke wako naogopa atachungulia kama anavyochungulia mistari mitihani, andika kwa kodi. Andika M, we Mungu najua maana yake, lakini lazima uandike. Andika pale kwamba hiki Mungu wangu ishivyo, Mungu wangu ishivyo. Tumesema mwaka 2024 wa ushirika. Mungu alikuwa akitafuta ushirika na wana wa Israeli jangwani. Kwa hiyo ulikuwa ni mwaka wa kupitishwa katika jangwa. Na ndio maana tumepita katika mengi, lakini sifa za mapito yetu zilikuwa hazina utofauti na wana wa Israeli. Mungu aliwatendea mema sana. Umeandika hayo mambo? Umeandika? Umeandika?
Sema kama Bwana wangu ishivyo, haya niliyoyaandika ninayakataa, hayataingia na mimi mwaka mpya wa 25. Mwambie mimi leo sitaingia na haya niliyoandika mwaka 2025, sitaingia nayo kwa jina la Yesu. Umeamini? Umeamini? Umekiandika hayo maandiko yanasomeka katika ulimwengu wa roho, na kuhakikishia yanasomeka. Kwa sababu mwaka 2025 ulikuwa ni mwaka wa watu wengi kutengenezwa na Bwana. Ulikuwa ni mwaka wa watu wengi kufundishwa na Mungu wakiwa jangwani. Haikuwa rahisi, lakini kwa msaada wa Bwana tulipita jangwani. Haleluya. Haleluya. Na uhakika kabisa yamkini kuna watu hapa viwango vyao vya kumjua Mungu vimeongezeka sana huu mwaka. Vimeongezeka sana. Viwango vya kumwamini Mungu vimeongezeka sana. Viwango vya kumtegemea Mungu vimeongezeka sana. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka kabla hatujaingia mwaka mwingine, nataka twende tukaziombee ajenda za mwaka ulizoziseti wewe. Haleluya. Nataka hayo madaftari yako sasa uyapeleke pale. Nitaomba kwa dakika chache alafu tutaenda kuchukua. Sio lazima uyakusanye sehemu, tandaza mahali ambapo wakati wa kulichukua unaenda unalidokoa tu chapu unaondoka nalo. Liweke daftari lako madhabahuni hapo. Kwa imani kubwa sana. Kwa imani kubwa sana liweke hapo daftari lako. Liweke hapo. Ukiwa umeandika yale mambo muhimu sana. Daftari. Tunavyoingia mwaka mpya. Tunavyoingia mwaka mpya, tulikubaliana mchana ya kwamba tuweke wakfu mipango yetu. Haleluya. Tuweke wakfu mipango yetu. Macho ya kawaida yanayoona madaftari, lakini Mungu anaiona ile mipango uliyoiandika humo ndani. Mimi nawaambia kabisa, hivi vitu mnavyoviona hapa unaweza kukuta ni kitu kama cha kawaida hivi, lakini kwambie hiki kitu hata ninavyoongea hivi, vilinge vingi vya kichawi leo vimesubmit kitu kama hiki. Vilinge vingi vya kichawi vimefanya tukio hili. Mipango yake ikoje? Mtu fulani apate hiki, mtu fulani afanyiwe hiki, yamejaa ubaya wote. Lakini sisi tunaenda kutengua na tunaenda kulitawala anga katika ulimwengu wa roho. Kila ambacho adui amekipanga kwako hakitafanikiwa kwa jina la Yesu. Ila mpango huo ulioandika ndio utakaofanikiwa kwa jina la Yesu. Taenda kuomba. Nina uzoefu mkubwa sana wa kumwamini Mungu kwa mambo makubwa anayoyafanya. Uzoefu ni nini? Hali ambayo unaiona kila siku. Ninaona Mungu akiponya watu, akihuisha watu, akiwabariki watu. Ninaona mipango mingi ambayo adui ameipanga huwa inawakuta watu ambao mipango yao haijawekwa wakfu kwa Bwana. Automatically mipango ya adui inaanza kuwa na nguvu kuliko mipango walioipanga. Lakini sisi kwa kuwa tunaweka wakfu kwa Bwana, Mipango ambayo Mungu ameikusudia kwetu na tumeidhamiria na tunaiweka kwenye maandishi, ile mipango ile Mungu ndiye atakayeenda kusimama nayo leo na hata mwaka mzima. Nataka twende tukaombe juu ya kilichowekwa juu ya madhabahu kwa imani kubwa. Najua umeweka mipango yako, umeweka na sadaka yako. Mipango yako itatembea kiagano, na agano la Bwana litaenda kuthibitika kwa jina la Yesu. Nataka niombe. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru sana kwa ajili ya mipango ambayo watoto wako wameiandika. Ni njozi hizi, e Bwana, wacha zisomeke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ni njozi hizi, e mfalme wa amani, wacha zisomeke, wacha zisomeke, wacha zisomeke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba njozi hizi ambazo watoto wako wameziandika kwa ajili ya mwaka 2025, njozi hizi e Bwana zinaposomeka kwenye kiti chako cha enzi, ziandikwe na kwenye ardhi iliyokusudiwa kwamba njozi hizo zikatimie. Lakini kuzimu nayo iangalie madaftari haya na vyote vilivyo ndani, ijue ya kwamba haina mamlaka ya kugusa. Haina mamlaka. Haina mamlaka. Adui atakapoona hiyo njozi iliyoandikwa kwenye madaftari haya, aone ni njozi iliyofunikwa kwa damu ya mwanakondoo, ya kwamba kwa uhakika wake lazima iende katimie kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru sana kwa ajili ya yote yaliyoandikwa kwenye madaftari haya. Ni kiu ya watoto wako ya kwamba mwaka huu ikawe ni mwaka ambao watayaona haya yote yakitokea na kuthibitika. Baba, nakushukuru sana. Asante kwa neema hiyo. Ninaweka wakfu kila daftari, kila diary iliyoandikwa, kila mahali, kwenye karatasi, kwenye simu na kila kona ambapo mambo yaliyoandikwa ni kwa ajili ya mwaka huu. Baba, ninaomba kila kilichoandikwa kama mpango utaenda kutimia. Adui hatapata nafasi ya kuuvuruga. Tunafunika mipango yote kwa damu yako Yesu Kristo. Tunafunika mipango yote kwa agano lako Mungu wa kweli. Baba, asante kwa maana neema yako peke yake yatosha. Ninaweka wakfu madaftari haya na diary hizi, ninaviweka wakfu kwako Mungu aliye hai. Hakuna kitakachopotea, hakuna kitakachoibiwa, hakuna kitakachocheleweshwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi sana. Haleluya, haleluya. Amen. Sasa unaweza ukaja ukachukua dari yako, utatoa sadaka yako, utaenda kuitumbukiza kwenye box pale. Haleluya.
Nazo nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana, Bwana Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza zimeshindwa
Zimeshindwa
kwa jina la Bwana, Bwana Yesu.
kwa jina la Bwana Yesu.
Oh, kwa jina la Bwana,
Kwa jina la Bwana Yesu.
kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana Yesu,
Kwa jina la Bwana Yesu.
Bwana Yesu, tumepata ushindi.
Kwa jina la Bwana.
Umesimama kwa dakika hizi 10, naomba niongee na wewe ukiwa umesimama. Haleluya. Manake zitaambatana na shangilio kubwa sana. Amen. Tumebakiza dakika 10 tu tuweze kuingia mwaka mpya. Haleluya. Dakika 10 zimebakia ambazo tutapongezana, tutafurahi, tutakumbatiana tunapoingia mwaka mpya. Haleluya.
Amen.
Na Mungu amesema nasi kwa habari ya vile alivyotengeneza ushirika na sisi mwaka 2024. Ulikuwa ni ushirika ambao ulikuwa ni matengenezo mengi sana. Yamefananishwa ama mwaka 2024 umefananishwa kama na safari ya wana wa Israeli. Lakini safari ya wana wa Israeli ilikuwa na maneno ya tamati. Ilikuwa na maneno ya tamati yaliyofungua ukurasa mpya kabisa wa maisha yao. Wakayasahau yote waliopita jangwani. Hayo maneno ya tamati ndio maneno ambayo yataenda kuwa hatima yetu ya mwaka 2025. Kwa sababu kwa hakika yake jangwa tumelipitia, milima tumeizunguka, na hatimaye tunaimalizia tamati ya jangwani, tunaingia na lugha mpya ya nchi yetu ya ahadi.
Amen.
Amen.
Kama ilivyokuwa nchi ya ahadi ilijaa furaha, amani na ushindi mwingi sana. Haleluya. Na ndivyo utakavyokuwa mwaka 2025. Lakini natamani nisome maandiko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi: lakini mtakapovuka Yordan na kukaa katika nchi anayowarithisha Bwana Mungu wenu, akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama. Wana wa Israeli baada ya kuwa wamezunguka, wametembea jangwani, wamekutana na mambo mengi, wamekutana na majoka, wamekutana na visa vingi, lakini kuna nyakati Bwana aliwavusha wakaingia katika nchi ya ahadi. Na anawaambia watakapoingia katika hiyo nchi ya ahadi aliyoaridhisha Bwana Mungu wenu, akasema ataenda kuwapa raha. Ataenda kuwapa raha. Kuna mambo mawili hapo. Kuna mambo mawili hapo. Jambo la kwanza ni kuvuka. Kuvuka tafsiri yake ni nini? Ya kwamba mambo yote uliyoyapitia unaenda kuvuka na kuyasahau.
Amen. Amen.
Kuvushwa maana yake nini? Ni nini kilitokea? Ni nini kilitokea? Walikuwa wakiisikia ile nchi, Mungu akiisemea miaka 40, akiisemea kwa habari ya mambo mema aliyoyaweka huko, na akasema kabisa, mtakapofika kwenye hiyo nchi mtajenga nyumba na mtapata kuishi humo, mtapanda na kuvuna na mtayafurahia mazao yake. Akasema mtafuga na mtakuwa na wanyama wengi kwenye hiyo nchi inayomiminika maziwa na asali. Kitu kikubwa ilikuwa ni kuvuka na kuifikia ile nchi. Na ndio maana jangwa tumevuka, tumetembea katika jangwa, kila mmoja na mambo mengi aliyoyapitia. Na ndio maana kila mtu amemwona Mungu kwa nafasi yake, lakini jambo kubwa ni kuvuka. Jambo kubwa ni kuvuka.
Na kuiona ile raha ikitokea kwenye maisha yetu.
Amen.
Ninakuhakikishia kwamba huu mwaka hautakuwa mwaka wa kawaida kwako.
Amen.
Utakuwa ni mwaka wa furaha sana. Utakuwa ni mwaka wa kuvuka sana.
Amen.
Utakuwa ni mwaka wa furaha sana.
Yes.
Sasa nataka nikwambie, ni mwaka wa kufutwa machozi.
Yes.
Ni mwaka ambao utaona mema ya nchi.
Yes.
Katika ile nchi bubujikayo maziwa na asali.
Yes.
Nchi bubujikayo maziwa na asali. Utaiona hiyo nchi. Utaiona hiyo nchi. Ninatangaza tangazo la kinabii dhidi ya maisha yako kwa mwaka huu wa 2025. Ni tangazo la kinabii ambalo litaenda kukufuatilia sio mwaka huu tu, lakini ni kuanzia mwaka huu mpaka siku zote. Ni tangazo la kinabii litakaloyafuatilia maisha yako, halitakuacha. Tangazo hilo litaenda kukufuatilia, halitakuacha. Ninapotangaza kuufunga mwaka 2024, ninayafunga mateso yake yote, ninazifunga hofu zake zote, ninafunga majaribu yake yote, ninafunga magonjwa yote, ninayafunga katika jina la Yesu, ninayafunga katika jina la Yesu. Yale mateso ninayafunga, hayatavuka na wewe. Mateso hayatavuka na wewe. Magonjwa hayatavuka na wewe, hayatavuka na wewe. Uliyeteseka, mateso hayatakusogelea tena. Utasogelewa na mateso tena. Ninayafunga mauti yote. Mauti nimeifunga, haitakusogelea tena, haitasogelea tena. Nimeyafunga katika jina la Yesu wa Nazareth. Hautaaibika tena, kwa maana mateso yote tunayaacha. 2024 tunayaachia huko, na hatutavuka nayo, hatutavuka nayo, hatutavuka nayo, hatutavuka nayo. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Tunaliadhimisha jina la Bwana tunapokaribia kuingia mwaka. Tunaliadhimisha jina la Bwana. Tunamshukuru Mungu wetu aliyetuvusha jangwani, kwenye majoka, kwenye nge, kwenye mateso. Tumevuka. Yes Lord, tumepita jangwani na sasa tuko salama. Tuko salama. Tuko salama. Tuko salama. Tuko salama. Tuko salama. Katika jina la Yesu. Ninatangaza tangazo la kinabii la mwaka 2025. Lisikilize tangazo la kinabii la mwaka 2025. Mwaka 2025. Ninatangaza sasa hivi ikiwa ni saa 6 kasoro dakika moja. Ikiwa ni saa 6 kasoro dakika moja. Ninatangaza tangazo la kinabii mwaka 2025 ni mwaka wa kuvuka, ni mwaka wa raha, ni mwaka wa kuvuka, ni mwaka wa raha. Yeah!
Oh! Hey!
Yeah!
Mwaka wa kuvuka,
Umetuvusha, umetuvusha.
mwaka ni mwaka wa kuvuka, mwaka wa raha, mwaka wa raha. Ni mwaka wa kuvuka, mwaka wa raha, mwaka wa raha. Ni mwaka wa kuvuka, mwaka wa raha, mwaka wa raha. Kwa jina la Yesu. Ni mwaka wa kuvuka, mwaka wa raha, mwaka wa raha. Ni mwaka wa kuvuka, mwaka wa raha, mwaka wa raha. Ni mwaka wa kuvuka, mwaka wa raha, mwaka wa raha. Ni mwaka wa kuvuka, mwaka wa raha, mwaka wa raha. Ni mwaka wa kuvuka, mwaka wa raha, mwaka wa raha. Yeah, yeah. Ni mwaka wa kuvuka, mwaka wa raha, mwaka wa raha. Ni mwaka wa kuvuka, mwaka wa raha, mwaka wa raha. Yeah, yeah, yeah. Ni mwaka wa kuvuka, mwaka wa raha, mwaka wa raha. Yeah, yeah, yeah. Ni mwaka wa kuvuka, mwaka wa raha, mwaka wa raha. Ni mwaka wa kuvuka, mwaka wa raha.
Bwana amenivusha, naruka kama tai, yelele. Naruka kama tai. Amenipa wara, naruka kama tai, yelele. Naruka kama tai, kama tai, naruka kama tai.
Kushoto kulia, kushoto baba kulia, kushoto dada kulia, kushoto kulia, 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 kushoto kulia, kushoto kulia, shuka kidogo, shuka kidogo, shuka chini kwa ajili ya Bwana, shuka kidogo, shuka kidogo, shuka kidogo, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto baba kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, shuka kidogo, acheza kwa Bwana,
Cheza kwa Bwana. Raha, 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 raha.
cheza kwa Bwana, cheza kwa Bwana,
Cheza kwa Bwana.
cheza kwa Bwana,
Cheza kwa Bwana.
cheza kwa Bwana,
Cheza kwa Bwana.
Ai, aruka kwa Bwana,
Ruka kwa Bwana.
Ruka kwa Bwana,
Ruka kwa Bwana.
Ruka kwa Bwana,
Ruka kwa Bwana.
Aruka kwa Bwana,
Ruka kwa Bwana.
Wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi. Kule mbinguni wanasema, Baba wanasema, Yesu, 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 umetukuka. Yesu, Yesu, Yesu,
Haleluya.
Amen.
Yaani mwaka huu ni wa kuvuka kwenye kila kitu. Na lazima uelewe, sio kwamba ni mwaka wa kuvuka kwamba eti tutaenda nao ndio baadaye tutavuka. Yaani ni mwaka ambao tayari tumeshavuka.
Amen.
Ni mwaka wa raha kwa sababu tayari tumeshafanya nini? Tumeshavuka. Ni mwaka wa raha, raha, raha.
Amen.
Na kila neno la kinabii huwa linashuka na upako wake. Unaweza ukaona leo raha iliyokuwepo. Haleluya.
Amen.
Leo nimecheka, nimefurahi, nimeruka. Nilikuwa na mambo mengi ya kucheka sana, lakini namtukuza Mungu. Amen.
Amen.
Maana kuna watu wengine kwa sijui kama wanachezaga. Lakini umeona? Raha ikikolea unaanza kucheza. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa kuna watu wangu nawaangalia, nitaka kucheka na waangalia wao. Hamnacheka. Haleluya. Kwa ni raha tu.
Amen.
Na ndivyo ilivyo yani. Utakuwa unapita sehemu, mtu anapita, anakuchekesha, unapata raha. Haleluya. Ni kinyume cha miaka iliyopita. Mtu anapita na kuudhi, unatoka umeharibika kabisa. Lakini safari hii ni kinyume chake. Utatoka una furaha, kila mahali utakuwa na furaha. Ukienda kazini furaha, ukienda kwenye biashara furaha, kila kona furaha.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.